Na yale ambayo hatukuyafanya, na tutoe sababu kwa nini hatukufanya. Leo tumeanza asubuhi, tumekagua miradi, lakini kwa utamaduni wetu unapokuwa na mbunge wa jimbo yuko mahala husika, humtendei haki ukimnyima kusalimia wananchi waliomchagua. Najua mambo mengi anashiriki nayo kwenye vikao kupitia nafasi yake kama diwani, kwa sababu anaingia kwenye kikao cha halmashauri kama diwani, kwa sababu kile kikao cha madiwani, lakini yeye akiwa ni mbunge. Baada ya hapo anaingia bungeni. Kwa yale yanayowezekana kwenye halmashauri anapambana nayo, yale yanayowezekana kwenye bunge anapambana nayo, lakini mwishoni kupitia kikao cha RCC tunapopokea mapendekezo na mipango ya utendaji kazi, na sisi kama mkoa tunayabeba kuyapeleka TAMISEMI kupitia kamati ya bunge, na kamati ya bunge ikializia yanaingia kwa waziri wetu, yakitoka kwa waziri wetu yanaenda kwenye bunge na hatimaye inaitwa bajeti ya TAMISEMI. Sasa hapa leo nimepanga kupigana na watu spana. Hapa nataka nipige spana kweli kweli, kwa sababu mwanadamu huyu ana akili nyingi sana na ni mjanja sana. Ukicheka cheka naye kuna siku utavuna nini? Mimi ninatamani mkoa wa Arusha uwe ni mkoa wa kwanza unaoongoza kwa wananchi wake kuwa na furaha inayotokana na upatikanaji wa haki, kwamba wananchi wawe wa Longido, wawe wa Karatu, wawe wa Meru, wawe wa kule nani Ngorongoro, iwe ni Monduli, kokote kule, ili mradi yuko kwenye mkoa wa Arusha atembee kifua mbele, kwa sababu ana haki zake na zinalindwa.
Nikupe upande mwingine.
Sasa kazi yangu mimi nimekuja kuingia katikati ya mwenye haki na asiyetaka kutoa haki, kwa sababu wako ambao hawataki kutoa nini. Kwa mfano, afisa utumishi yuko wapi?
Kamera ya kelo ingewahi maskini ya Mungu.
Tumetoka kwenye mtaa mmoja, mheshimiwa mbunge anatoaje? Tumetoka daraja mbili pale Sanali, tumekutana na mtendaji wa mtaa, hajalipwa mshahara tangu ameanza kazi mwezi wa kwanza mpaka leo,
Huyo afisa utumishi unampata.
na hajalipwa hata pesa ya kujikimu.
Sasa kageuza mgongo.
Swali, kwa nini mna mtu anafanya kazi na hapati ujira wake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutolea ufafanuzi.
Kero.
Huyu mtendaji anaitwa John Katungutu, alikuwa mtendaji wa kata ya Daraja Mbili.
Hoja ya Mungu. Ana
Tarehe 10 mwezi wa kwanza alitoroka kazini. Kwa hiyo tulizuia mshahara wake mwezi wa kwanza, akawa hayuko kazini. Mwezi wa pili hayuko kazini, mwezi wa tatu hayuko kazini. Tarehe 2 mwezi wa 4 tulimfungulia chaji. Kwa hiyo baada ya chaji na mishahara mitatu ile kukosa na wanne, kwa hiyo akaibuka na hoja ya kuumwa. Lakini shauri lake la kinidhamu liliendelea, lilifuata prosesi zote, kamati za uchunguzi ziliundwa na baraza la tarehe 17 mwezi wa 5 baraza likaamua kumpa adhabu ya kumkata mshahara kwa asilimia 15.
Oh, hichi kijiji mimi naondoka.
Kwa hiyo mshahara wa mwezi wa 5 alipata, ule wa kwanza mpaka mwezi wa 4 hiyo sasa inatakiwa claim, na bahati mbaya sasa kazini pia hakuwepo.
Nataka ni move kwenye hichi kijiji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yako kwa kifupi,
Haya, nimeuliza swali la mtendaji wa mtaa, umenijibu swali la mtendaji wa nini?
sio wa mtaa, ni mtendaji wa kata.
Mimi nimeuliza swala la mtendaji wa mtaa, au nimeongea peke yangu? Tumeenda kwenye mtaa sasa hivi, Mtendaji wa mtaa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano hajapata mshahara wake. Ndio swali ninalokuuliza mimi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa za mtendaji wa mtaa, nina taarifa za mtendaji wa kata ambaye kiukweli
Kwa mimi na taarifa kuliko wewe kwenye majukumu yako.
sasa nadhani
Tumeenda wote, nimeenda na Mheshimiwa Rasi, nimeenda na Mheshimiwa mbunge, nimeenda na mkuu wa wilaya, nimeenda na mwenyekiti wa chama wa wilaya, timu nzima hapa tumeenda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa hizo, yaani sijapata mtumishi wa mtendaji wa mtaa.
Haya, watumishi wako wote wa mitaa wanalipwa mishahara,
Wote wanalipwa mishahara, nina uhakika.
wala hata sio muda mrefu. Mtafute huyo mtendaji wa mtaa, tunakupa dakika zako chache, simu nayo, alafu tukibaini ya kwamba yupo kwenye orodha wasiolipwa mshahara, tunachukua mshahara wako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninazungumza na uhakika nayo, hakuna mtendaji wa mtaa.
Sisi tumekupa muda.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tulienda wote ni wajinga, ni wewe tu. Alafu la pili, huyo mtendaji wa kata unayemsema yuko hospitalini na taarifa zake yuko hospitalini na ni mgonjwa, tena yuko Muhimbili na amefanyiwa operation na alitakiwa kulipa hela ya operation ikawa imepungua kwa sababu hana uwezo, akaomba angalau wampe nusu ya mshahara wake aweze kuokoa maisha anayoyapambania, wakamnyima. Arusha oye! Sisi tutahakikisha tunalinda haki ya kila, na ndio maana kwenye mkutano wetu huu nitawaomba sana wananchi wa jiji la Arusha, jambo la kudai haki sio jambo la mzaha wala sio jambo la lele mama. Usikubali kuwa mnyonge palipo na haki yako. Tunaweza kufanya mambo yote haya, lakini kama hatujatetea na kulinda haki za watu, si tu kwamba hatuna maana mbele ya uso wa Daktari Samia, bali hata kwa Mungu aliyetuumba hatuna thamani yoyote. Jambo la pili, tusiwe majasiri tunapotaka kumwonea mtu au kumdhulumu mtu. Ujasiri wetu uwe kwenye kudai haki, na Mungu atatuinulia roho wake na watumishi wataelewa, na hatimaye mtapata haki. Haya, afisa elimu wa shule ya msingi, njoo uchukue microphone hapa. Unaweza ukaeleza wananchi wa Arusha kwa nini ujenzi wa madarasa matatu wa shule ya msingi Olasiti haujaanza?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa jina anaitwa Mwalimu Hussein Bakari, afisa elimu jiji la Arusha, shule ya msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninavyofahamu ni kwamba fedha hizo bado hazijapelekwa shuleni, na kwa maelekezo ya mfumo wetu wa manunuzi ni kwamba fedha lazima zifike shuleni na fedha mwalimu mkuu na kamati yake waweze kuzipandisha kwenye mfumo ili waweze kuanza matumizi. Na leo benki statement ya shule ya msingi Olasiti ipo ambayo inaonyesha fedha hizo milioni 60 hazijafika kwenye shule hiyo, na nimewasiliana na CT, alichonijibu kupitia mchumi ni kwamba mifumo inasumbua. Naomba kuwasilisha.
Mifumo tunaenda kwenye mfumo. Ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Ngarenaro haujafanyika, na sababu mradi kutokufanyika Ni idara ya elimu msingi hajawasilisha mahitaji ya haya katika kitengo cha manunuzi. Ujenzi wa darasa moja shule ya msingi Murieti Darajani haujafanyika kwa sababu idara ya elimu msingi haijapeleka taarifa kwenye kitengo cha manunuzi. Ujenzi wa vyoo matundu 7 shule ya msingi Ukombozi haujafanyika kwa sababu idara ya msingi haijapeleka taarifa kwenye kitengo cha manunuzi. Ujenzi wa vyoo matundu 7 shule ya msingi Osunyai haujafanyika kwa sababu kitengo cha idara ya msingi unachokisimamia wewe hakijapeleka taarifa kwenye idara ya manunuzi. Jumla ya milioni 238 zilizokwisha kutengwa hazijatumika wala hazitumiki, na miradi hii haiendelei kwa sababu wewe hujapeleka taarifa kwenye idara ya manunuzi. Je, nani muhusika? Tumalizane naye hapa.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama nilivyotangulia kuzungumza kwenye jibu langu la msingi la awali, nakiri kwamba fedha hizo ziliandikiwa dokezo na idara yangu mwezi wa 4 tarehe.
Mtu wa manunuzi njoo.
Nilikuwa naomba niendelee mkuu. Naomba niendelee kiongozi.
Wewe ndio wa manunuzi?
Hapana, nataka asante.
Wewe umetuhumiwa hujapeleka. Na waita waliotoa taarifa ya kwamba wewe hujapeleka taarifa. Wewe unasema umeandika dokezo.
Sawa sawa.
Huu mkutano sio wako peke yako. Mwezi huu ni mwezi wa 5 tarehe 30. Tumebakiza mwezi mmoja tumalize mwaka wa bajeti 2023 20 ngapi? Hapa kuna takriban milioni 238 zilizopangwa kutumika kujenga madarasa, kujenga matundu ya vyoo, kujenga kuta ili kuwalinda na kuwawezesha watoto wa Arusha jiji wasome katika mazingira mazuri. Swali, kwa nini ujenzi haujafanyika?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wetu ili mchakato uanze ni lazima user apandishe mahitaji yake kwenye mfumo ufike kwenye dirisha langu. Kwa hiyo mpaka kufikia katikati ya Mei bado walikuwa hawajapandisha, japo kuanzia wiki iliyopita ile naona kuna kasi imeongezeka, yani kwa muda tu wa hizi wiki mbili mpaka kufikia jana naona kuna kama zabuni 91 tumepandisha.
Yaani maana yake tulipotangaza wiki ya moto ndio watu wakaanza kuungua wapandishe. Kwa hiyo manunuzi hawezi kufanya kazi mpaka mwenye idara yake aanzishe nini? Mchakato, si ndio? Kwa hiyo kama wameanza wiki hizi, tuambie ili jambo liive na ujenzi uanze kwa taratibu za kimanunuzi, ni lini mchakato huu unaweza kukamilika?
Ndani ya mwezi, yani tunapambana ndani ya mwezi huu mzima kama.
Sio swala la kupambana, utaratibu. Mimi sitaki waseme Makonda anavunja nini? Mimi nauliza utaratibu ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa zile ambazo threshold yake ni kubwa ni lazima utangaze national. Hizo zitatuchukua zaidi ya mwezi.
Zaidi ya mwezi.
Ndio.
Tafasiri nyingine, hizi pesa zitashindwa kutumika kwenye kipindi cha bajeti hii.
Ndio mkuu.
Maanake watoto watakosa madarasa, watakosa matundu ya vyoo, sio kwa sababu pesa hakuna. Kuna mtu mmoja ameamua kukaa na kurelax, si ndio manake? Haya, kwa uzoefu wako mtu wa manunuzi, mchakato huu nani anatakiwa kufanya?
Mchakato huu kwa ile miradi ya lower level unaanzia kwa mwalimu, mwalimu anapandisha anapeleka kwa bosi wake afisa elimu.
Kwa afisa elimu msingi alitakiwa kufanya hiyo kitu.
Ndio mkuu.
Eh?
Yeye ndio msimamizi wake.
Haya, msimamizi ni wewe ndio unatakiwa kufanya.
Mkuu, naomba na mimi nipewe muda.
Swali ni jepesi tu.
Kama ilivyo
Yes, jamani, walimu oye! Hivi mwanafunzi anajitungia swali? Swali ni wewe.
mimi kazi yangu ni Approve kwenda kwa manunuzi.
Haya, anayewasimamia hawa wanaoanzisha huu mchakato ni nani?
Ni mimi.
Haya. Elimu ya msingi, mapato ya ndani. Tulieni hapo hapo. Ujenzi wa madarasa 4 ya ghorofa, matundu 11 ya vyoo, shule ya msingi Mulieti daraja ifikapo Juni itakiwa kukamilika. Zabuni ilikosa mzabuni na kurudiwa kutangazwa upya kwa mara ya pili. Mtu wa mzabuni kaa mkao wa kula, weka alama hapo. Na thamani yake ni milioni 240. Maana hizi pesa hazijatumika na ujenzi haujaanza. Ukarabati wa madarasa 8 shule ya msingi Lemara milioni 16. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya msingi haijawasilisha mahitaji ya haya katika kitengo cha manunuzi. Milioni 25. Ujenzi wa matundu 12 ya vyoo shule ya msingi Kijenge, hakuna kilichofanyika. Kwa nini? Mradi haukuanza kwa sababu idara ya msingi haikupeleka mahitaji kwenye idara ya manunuzi. Ukarabati wa madarasa 4 shule ya msingi ase mbunge la kusaidia hapa na madiwani hapa na waokoa. Hey, hapa kuna miradi shule ya msingi Matevesi, shule ya msingi Ngarenaro, shule ya msingi Ngarenaro, ukarabati madarasa 5 shule ya msingi Sombetini, msingi Mkono, shule ya msingi Elerai, shule ya msingi Makumbu. Yote hii miradi haijakamilika takribani. Mungu wangu wewe. Ujenzi wa jengo la vyumba na madarasa ya ghorofa thamani ya hiyo zilitengwa milioni 300 hazijatumika. Uendezaji wa ujenzi wa vyumba madarasa 4 ya ghorofa milioni 200 hazijatumika. Kazi haifanyiki, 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 haifanyiki. Sasa haya, naomba wa sekondari, afisa elimu uje na wewe. Kaeni tu hapo wakubwa. Maabara haijajengwa. Ukarabati wa madarasa Kimaseki sekondari hakuna. Uendezaji wa bwalo Mlisho Gambo sekondari milioni 80 ipo, hakuna kilichoendelea. Ukamilishaji wa maabara Mlisho Gambo milioni 40 hakuna kilichoendelea. Ujenzi wa matundu ya vyoo 20 Moriet sekondari milioni 42 hakuna kilichoendelea. Ukarabati wa madarasa Ngolenalo sekondari milioni 30 hakuna kilichofanyika. Ukarabati wa madarasa Njiro sekondari milioni 30 hakuna kilichofanyika. Ujenzi wa matundu ya vyoo 10 Olesite milioni 21 hakuna. Ujenzi wa mfereji wa maji ya Sinoni sekondari milioni 5 hakuna. Ukamilishaji wa jengo la utawala Solenyi milioni 15 hakuna. Ukarabati wa madarasa Zem sekondari milioni 15 hakuna. Ujenzi wa maabara shule ya sekondari Unga Limited milioni 50 hakuna. Na kuna watu wanalipwa mshahara na ni wakubwa, na watoto wanaamini hatuna pesa, kumbe pesa. Mradi haujaanza kutekelezwa kutokana na idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji katika kitengo cha manunuzi. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya sekondari haijawasilisha mahitaji. Yaani kila mahala hakuna kilichoanza, hakuna kilichoanza kwa sababu mahitaji haja. Bosi, wewe ndio wa sekondari?
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Mwalimu Joshua Mange, ni afisa elimu sekondari.
Wanakutafuta wananchi. Ujenzi wa chumba cha darasa shule ya sekondari Balaa milioni 25 hakuna.
Ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Balaa milioni 14 hakuna. Ukamilishaji wa bwalo Korona sekondari milioni 60 hakuna. Ujenzi wa jengo la utawala Korona sekondari milioni 100 hakuna. Ukarabati wa darasa 7 Korona sekondari milioni 40 hakuna. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya sekondari mama yangu milioni 25 hakuna. Hizi pesa zipo, wa kuzitumia bosi.
Ndio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna baadhi ya taarifa zilizopo hapo, michakato mingine imeshakamilika, iko kwenye level ya mbalimbali za manunuzi, mingine bado.
Haya, swali moja. Swali moja.
Ndio.
Tunaenda kufunga mwaka. Tunaenda kufunga hizi karatasi zote hizi.
Ndio.
Ujenzi wa uzio shule ya wasichana Arusha milioni 267. Mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji haya katika kitengo cha manunuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ujenzi wa maabara biolojia shule ya wasichana Arusha. Ukarabati wa mabweni katika shule ya sekondari Arusha milioni 30. Ujenzi wa chumba cha afya shule ya wasichana Arusha milioni 25. Matundu ya vyoo Arusha Gero milioni 38. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa Mlisho Gambo milioni 25. Mradi haujaanza kutekelezwa. Idara ya elimu sekondari haijawasilisha mahitaji. Arusha wewe, unajua mtu wa manunuzi katuambia kwamba utaratibu huu huo unatakiwa kuanzishwa kutoka kwenye shule husika. Alafu baada ya shule husika inapanda kwenda mpaka kwa afisa elimu, si ndio?
Ndio mkuu.
Mama, sogeza microphone ili twende tutende haki, si ndio?
Ndio.
Maanake wakimaliza wao wanakuletea wewe.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kitendo hiki cha hizi fedha takribani nimezijumuisha zote, hiyo nairudia, takribani bilioni 4 ambazo zimeshatengwa ili zikalete maendeleo kwa wananchi wa jiji la wapi, alafu watu wako ofisini hawajafanya maamuzi. Sasa swali moja, mkuu wa nini ni sekondari, Afisa elimu sekondari, na wewe msingi, sogea tu kaka, wananchi, wewe si ndio unasimamia watoto wetu?
Afisa elimu sekondari. Ndio mheshimiwa.
Anayewateua nyinyi ni nani?
Katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na wewe
Pia katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI.
kuanzia leo nyinyi si wakuu wa hizo idara zenu. Naandikeni barua wenyewe, mwambie mkuu wa mkoa amesema kutokana na uzembe na kushindwa kusimamia idara yetu kupelekea watoto wa mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha, kukosa madarasa, matundu ya vyoo na stahiki zao zote ikiwemo na maabara. Hatufai kuwa wakuu wa nini wa idara. Tumeelewana? Tumemalizana. Jiji oye!
Kwa cheo chao hawalipwi tu mshahara, wanalipwa na pesa ya madaraka. Wana gari, chombo cha usafiri kwa cheo chao, wana pesa ya mawasiliano, na posho zao hazifanani na za walimu wengine wa kawaida. Manake nini? Wanakula pakubwa, wanahonga padogo. Wanachokula ni kikubwa kuliko wanachotutendea. Na ishasema tutapigana spana mpaka tunyoke. Nilipokaribishwa hapa nilisema kila mtumishi akae na aenee kwenye kiti. Leo mnamsikia mtu wa manunuzi anasema ni mwenyewe nimeshangaa wiki mbili hizi za mwishoni watu wanakimbizana kupandisha nini, lakini tunakwenda kuchelewa, hizi pesa tutazikosa. Watoto wetu wanakosa madawati, wanakosa madarasa, wanahangaika kwenye matundu ya choo. Kumbe sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu ya uzembe. Nishasema mla rushwa, mzembe, muongo anisamehe tu. Chama changu hapa kitapata taabu kueleza utekelezaji wa ilani. Kumbe kuna mtu tu mmoja amekaa mahala haamui. Wewe waza madiwani walioko kwenye hizi kata, kila mara wanawaambia wananchi tunajenga sekondari, tutaongeza madarasa, madarasa hayaonekani. Kumbe kuna mtu mmoja amekaa chini hataki jambo litokee. Mbunge wenu hapa anapasuka mishipa, kila wakisema watu wanaona ni wakorofi, kumbe ni uzembe huu. Mimi ugomvi wenu naununua. Hapa tutaelewana tu. Arusha. Haya, injinia njoo hapa. Injinia wa jiji yuko wapi? Unaweza ukaeleza wananchi pesa iliyotengwa ya bilioni 5 na milioni 289 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala imefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Jacob Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi halmashauri ya jiji ya Arusha. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi wa jengo la utawala kwa sasa upo kwenye hatua ya negotiation kati ya contractor na ndio.
Hebu ngoja ngoja. Huyu mzee namkumbuka. Hebu simama hapa. Mpe kiti akae. Huyu mzee, shikamoo. Taratibu anaumwa.
Habari ya kazi baba.
Njema, askari kaa visogea hapo.
Pole baba na kazi.
Asante. Jambo lako halijaisha.
Hajaisha kabisa kwa sababu nilikuja tena mpaka nikaenda kwenye ofisi yako.
Afisa ardhi njoo. Tulia hapo hapo. Yule ambaye tulimkabidhi mzee ashughulikie kero yake yuko wapi? Afisa ardhi wa jiji yuko wapi? Jambo La huyo mzee limefikia wapi?
Lipo ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi? Yuko wapi?
Sijamwona kwa kweli kwa hapa tangu tulipoachana naye kule kwenye uwanja wa AFCON.
Alibaki kule?
Ndio.
Kwa ajili ya nini?
Sijajua kwa kweli.
Mkoani linafanya nini?
Zile nyaraka kama ulivyotuelekeza tayari zilikuwa zimeandaliwa kutoka halmashauri kupelekwa ofisi ya kamishna, kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kurectify ile hati ya mwanzo na kumwandika jina la huyu. Kwa hiyo hatua sisi tulishaifanya, imefikia pale kwake.
Mzee,
Nilikwenda ofisini yako kwako, katibu tawala akaniandikia barua akawapelekea, wakaulizwa sababu ya kuninyima haki yangu.
huyu mzee ametokea kwenye mkutano wa waziri wa ardhi akidai haki yake. Waziri wa ardhi akaelekeza mzee apewe haki yake. Na waziri wa ardhi alikutana naye tarehe 16 mwezi wa 3 na akaagiza mara moja apewe dokumenti tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 4, kwa msukumo wa familia ya huyu mzee akawasumbua mabwana, ndio akamwandikia notice ya kurectify hati yule aliyekuwa ameng'ang'ana. Mliodai inakaa siku 14.
Ndio.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 30.
Tangu tarehe 14 mwezi wa 4, tarehe 19 mwezi wa 4, siku 14 zinaisha lini?
Ndio. Tarehe 2 almost.
Tarehe 2.
Mwezi wa 5.
Maana yake tarehe 2 mzee anatakiwa apewe nini?
Ilikuwa sasa ndio andaliwe hiyo rectification ambayo tulishaifanya.
Lini sasa?
Maana yake kuanzia tarehe 2.
Aya, leo tarehe 30, hati yake iko wapi?
Kama nilivyosema mwanzoni, ipo ofisi ya mkoa.
Haki ya Mungu walai. Huyu mzee anahangaika hapo alipo apate haki yake. Ana miaka 80 ngapi?
Na
Ana miaka 81. Anahangaika apate haki yake ili auze aende akatibiwe. Kwa hiyo mnataka afe alafu mwende mkatoe pole kwenye kaburi.
Kwa nafasi yetu mheshimiwa, tushafanya sisi. Kwa hiyo imefikia ofisi ya mkoa ambaye ndio kamishna ndio mwenye mamlaka.
Ase, nakupa dakika 5 blaza.
Ndio.
Dakika 5. Dakika ngapi?
5.
Utamtafuta kamishna wako juu anataka dakika 5 nione document ya huyu mzee.
Sawa. Nalipokea mheshimiwa.
Yaani mpaka waziri wao amekuja afe sasa huyu mzee ndio apate haki. Na anatafuta hiyo haki yake aende akajitibu. Ah, ya Mungu walai. Pole mzee.
Asante baba, Mungu akubariki.
Sasa wanyonge kama hao wanasaidiwa na nani jamani? Yaani kama watu wote tunakaa ofisini hapa tu. Au wanataka mpaka mzee awaambie mtachukua hela? Haya, ujenzi umefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tunasubiria kwa upande wangu kama engineer nasubiria mkataba usainiwe ili nikabidhiwe contractor aweze kuanza kazi pale. Maana negotiation ishafanyika, nafikiri hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi sasa ya mkataba ambao nafikiri anashughulikia afisa manunuzi. Mkataba ukishakamilika nikikabidhiwa, basi naendelea na kazi kufanya kazi na contractor pale site.
Afisa manunuzi njoo tuambie hapo. Shida nini afisa manunuzi?
Mheshimiwa, mkataba wa huo ujenzi wa jengo la utawala uko kwa ajili ya vetting kwa mwanasheria wa halmashauri.
Mwanasheria njoo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa Halmashauri ya Jiji. Ni kweli mkataba umewasilishwa kwangu jioni ya tarehe 27 mwezi huu.
Yaani tarehe 27 mwezi huu.
Na mpaka sasa ndio juzi.
Yaani mpaka moto uanze kuwaka ndio watu waanze kukimbizana. Leo tarehe 30 maana yake juzi, si ndio?
Mheshimiwa
Kwani hapa jiji kuna shida gani yani? Yaani jamani, wana Arusha jiji mna tatizo gani jamani? Mambo ya hapa wanataka kula rushwa. Hapa mwezi wa kwanza tarehe 19 maelekezo yalitoka, mpaka leo mkataba haujasainiwa na hakuna mkandarasi site tangu mwezi wa kwanza. Na huu mradi umesemwa sana na kila mtu, sio mkuu wa wilaya, sio mheshimiwa mbunge wenu, kila mtu ananyanyua sauti juu ya mradi wa jengo la utawala. Sasa leo hii hizi pesa mkishasaini mkataba, hebu tupe taaluma kidogo kisheria. Umekuja juzi tarehe 27, unatakiwa ukae kwako siku ngapi alafu warudishie?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kisheria unatakiwa ukae kwangu siku 7, alafu taarifa nitakayoiandika aichukue afisa manunuzi aambatanishe na nyaraka nyingine apeleke ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nimeshakamilisha vetting. Kwa hiyo kesho anaweza akaendelea na taratibu.
Kwa wewe umeamua kufanya kazi chini ya siku 7.
Ndio Mheshimiwa.
Maelezo yako ni kwamba unafaa kubaki halmashauri ya jiji.
Kabisa Mheshimiwa.
Mtu wa manunuzi,
Ndio Mheshimiwa.
kwa uzoefu wako, ukienda mpaka kwa mwanasheria ili mkandarasi aanze kazi, anaweza kaanza lini? Afu angalie tu wananchi hao, kwa sababu ndio mabosi zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukishaenda kwa mwanasheria mkuu Attorney General anaruhusiwa kukaa nao siku 14. Labda tu kwa mahusiano unaweza ukaenda ukaomba ndani ya siku moja mbili wakakupitia ukarudi nao. Lakini kama tunafuata kisheria ni 14 days anatakiwa kae nao.
Alafu baada ya siku 14
Anaurudisha,
alafu kisharudi.
tunausaini kwa ajili ya nani, kwa hapa mainjinia kwa ajili ya site concession.
Okay. Hiyo site concession ndio hiyo mobilization. Mobilization kwa mujibu wa mkataba huo mnaotegemea inachukua muda gani?
Sasa hilo engineer ndo
Engineer, hebu tuambie.
Mobilization ni siku 14, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Siku 14. Kwa hiyo hapa tunahitaji mwezi mwingine. 14 ya kwenda, 14 ya kufanya mobilization, na hii muda wa siku zilizopo za kupeleka kurudisha, maana mwezi ujao inawezekana tarehe 1 mwezi wa 7 ndio ujenzi ukaanza. Swali langu jepesi tu. Hii bilioni 5 na milioni 289 itakuwa bado inasubiri ujenzi huo au itakuwa imeshaondoka kwenye mfumo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda anaweza kanisaidia mweka hazina
Haya, mweka hazina njoo.
kuhusiana na matumizi ya fedha.
Na hamu sana mbunge wenu awasalimie, lakini nataka hiyo operation kwanza niifanye kwa sababu mwisho wa siku mbunge mwenyewe atanyosha mkono anasema hata mkuu wa mkoa kaja hamna kinachoendelea. Kwa hiyo acha nikusaidie kwanza kupiga spana watu hapa. Mweka hazina yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi zitaendelea kuwepo kwenye akaunti yetu na zinaweza kufanya kazi. Haziwezi kurudi mfuko mkuu wa serikali kwa sababu zinatokana na vyanzo vya mapato ya ndani.
Ni kweli? Mwanzoni hapa tumeambiwa shida ni mfumo, wakati hata kabla ya muhula wa kibajeti haujaanza. Na huu mradi mweka hazina itakuwa ni wa mwaka gani?
Sina taarifa sahihi kutokana na muda nilioko kwenye kituo, lakini
Yaani huu mradi kwa sababu ili aanze kazi na certificate zake, kila akijenga ile certificate aweze kulipwa, sio 2024. Huu mradi ni 2024 23, 23 24. Tafasiri yake ni kwamba huu mradi unahama kutoka 23 24 unaenda 24 25. Si ndio?
kwa namna ulivyoundwa na namna ya utekelezaji unafanyika kwa awamu. Awamu ya kwanza ilishakwisha kufanyika.
Blaza, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa huu mradi mliutengeneza wa mwaka gani?
Huu ni utekelezaji wa mwaka wa fedha 23/24.
Kwa hiyo swali langu si umeshalielewa? Sasa unanipeleka kwa awamu kivipi wakati naongelea 23 24?
Ulivyosema mradi utaisha, hii ni sehemu.
Sawa, sio kuisha, naongelea hizi bilioni 5 mlizozitenga mlitakiwa kuzitumia kwenye bajeti ya 2023 24.
Uko sahihi.
Maana yake unapohama kutoka 23 24 unaenda 24 25.
Ndio.
Maana yake tumeingia mwaka mwingine uliokuwa umepangwa kufanya jambo jingine.
Lakini fedha hizo zitaendelea kuwepo kwa ajili ya kutekeleza hiyo.
Kakaangu, unajua mimi nakupenda sana. Alafu nakuheshimu kweli. Naomba unisikilize basi unielewe.
Nakusikiliza.
Nasema hivi, malengo ya baraza la madiwani jiji la Arusha, mradi huu ujengwe kwa pesa hizi bilioni 5 2023 24.
Sawa.
Mpaka sasa hivi hakuna ujenzi unaoendelea.
Ndio.
Maana yake unahama kutoka 23 24 unakwenda 24 25, mwaka ambao ulitakiwa wapitishe tena bajeti ya jambo jingine kwenye ujenzi huo.
Sawa. Uko sahihi.
Swali, nani tudili naye hapa tusiwe tunahama kila mwaka na hatukamilishi tulichokipanga? Kwa sababu sisi kama serikali tumekabidhiwa ilani, si ndio? Ilani ya chama imetupa malengo ya miaka 5. Sasa hapa jiji mambo yanahama tu la kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo inawezekana yale ambayo yatakiwa yakamilike miaka 5 hii yanaweza kujikuta akachukua miaka 10. Sasa nisaidie, mimi nataka kupiga spana mtu nani ni mtwange spana sasa hivi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya procedure zilizofanyika kuja kumpata mnunuzi na husisha watu wengi. Siwezi kutaja kwamba ni nani kwa sababu imekuwa ni chain, inaanza kwenye budget, inakuja kwenye kuanza manunuzi na baadaye inakuja kutekeleza.
Kwani hii pesa hii bilioni 5 ilifanyika kwenye reallocation?
Inatokana na makusanyo ya halmashauri.
Mlifanya reallocation.
Hapana.
Maana si budget iliyopangwa tangu mwanzo.
Yeah.
Yaani wananchi kama hivi, mwaka huu malengo ya kufanya mwaka 2024 25 yameshapangwa na utekelezaji unaanza mwaka huu mwezi wa 7 tarehe ngapi? Kwa maana hiyo mpango huu ulipangwa mwaka jana na ukaliziwa tarehe 7 mwezi wa 7 tarehe 1 mwaka jana, mpaka leo hii mwezi wa 5 tarehe 30 hakuna utekelezaji. Na sasa tunaenda kumalizia, inawezekana tukafanikiwa mwaka ujao. Swali, kwa nini mmetupiga kavu mwaka mzima mradi hautekelezeki? Hivi nyinyi mkikaaga nyumbani mnaniombeaje kwanza? Hebu mpe injinia hapo asema hivi maombi mnaonifanyia ni yapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuombea kwamba Mungu akuzidishie maisha na ikiwezekana Mungu akunyanyue hata akupe nafasi kubwa zaidi kuliko ulionayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naongea
Kwa hii kweli wananiombea?
ni kweli. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naweza nikaongezea tena kidogo.
Ngoja.
Basi.
Ndugu zangu, Tunakoelekea hatutaweza kuishi kwa upendo. Tumepewa kazi ya kufanya. Baada ya rais wetu kuingia madarakani, ametupa jukumu sisi tumsaidie. Wananchi wa Arusha mfahamu, hii miradi ilishapitishwa kwenye vikao halali. Madiwani wenu walienda kupigania mgawanyo wa mapato yanayotokana na makusanyo ya kodi mnazozilipa nyinyi ili yalete nini? Maendeleo. Sasa maendeleo yenyewe ofisi wanayo, yani wote hao wako kwenye jengo hili, lakini hawawasiliani. Mweka hazina amekusanya pesa hazitumiki. Kwa mfano, Daktari Samia alipanga kuleta pesa Daktari Samia, serikali kuu walipanga kuipa halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 7 na milioni 964 kwenye mpango wa mwaka mzima wa 2023 ishirini ngapi? Mama wa watu kwa upendo mkubwa, kwa upendo hii haitokani na kodi za halmashauri, ni kodi ya serikali kuu. Yeye mwenyewe leo tarehe 30 ameshaleta bilioni 7 na milioni 753, sawa na asilimia 98 ya pesa aliyoipanga Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi wa jiji la. Pesa iliyotumika katika pesa aliyoleta Daktari Samia ni milioni 500. Kwa hiyo hawajatumia bilioni 7 na milioni 256, na mwaka unaisha. Kakuletea asilimia 98, wewe umetumia asilimia 6.4. Tuwapige spana tusiwapige? Wangapi wanasema wapigwe? Hebu nyosha mikono ili waelewe tunachokifanya tunamaanisha. Wangapi wanasema wapigwe spana, wapigwe spana? Haya, nataka tutafute spana kubwa zaidi. Makusanyo yao ya ndani mpaka dakika hii wamekusanya bilioni 30 na milioni 364 walizokusanya kutoka kwenye kodi zenu, kwenye ushuru, kwenye soko. Halafu pesa walizozitoa ili ziende kwenye maendeleo wametoa bilioni 17 na milioni 939. Wala hata usishangae, shikilia hapo hapo. Pesa ambazo wamezitumia sasa, yaani kwamba sasa wameziweka kwenye matumizi wakafanya nini? Kwa miezi 11 wametumia bilioni 3 na milioni 900. Maana yake nini? Hawajatumia bilioni 14. Wanazo hizo pesa, wanaambaamba nazo. Alafu nyinyi hamna barabara, hamna madarasa, masoko mabovu, na kila siku wanawakaba koo. Pesa inayotegemea kurudishwa, hata wale wadau mbalimbali wa maendeleo wamepata bilioni 4 na milioni 581. Pesa waliotumia katika bilioni 4 na milioni 500 wametumia milioni 662. Kwa hiyo takriban bilioni 3 na milioni 900 hawajazitumia, hawana shida nazo.
Arusha jiji ni matajiri sana jamani. Yaani hata pesa hamzitumii. Mwaka huu wa fedha 2023/24, 2023 pesa watakayoirudisha ambayo hawahitaji, wanataka iondoke itumike mwakani ni bilioni 20. Alafu cha kufurahisha zaidi, wana wakandarasi na wananchi waliofanya nao kazi hawajawalipa mpaka wanakamatwa hao wananchi, wanauziwa na nyumba zao wakiwa wanawadai na hawawalipi. Sasa ndugu zangu, mtanisamehe, ninaomba wakuu wa idara wote wa jiji waje hapa. Wakuu wa idara sogeni tu hapa, nyinyi watu wakubwa sana, mko hao tu. Idara ya vitengo tuseme labda, wakubwa wa jiji, idara ya vitengo. Mkurugenzi njoo hapa. Arusha oye! Tuna mabaraza au tuna vikao viwili. Kikao cha kwanza ni kikao cha baraza la madiwani. Kikao cha pili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo na sisi Arusha hapa tumetengeneza kikao cha tatu. Mkurugenzi, chukua tu microphone, sema mimi naitwa fulani, ndio mkuu wa idara fulani. Na ikipendeza tuambie nimekuwepo jiji kwa muda fulani. Alafu kule bosi, wale ndio matajiri. Mimi mwenyewe nawaangalia wao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Mfaume Kasim Mfaume, mkuu wa idara ya utawala na utumishi. Niko hapa jiji na miezi 8.
Haya, mtumishi ana miezi 8. Haya, anayefuata. Si hata hapo hapo tumeweza kuongea au? Hata hapo tu ehe.
Asante Mheshimiwa.
Unakuwa na wapesi tu wananchi kidogo basi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Shabani Ferdinand Manyama, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii hapa jiji na miaka miwili sasa, napeleka miaka miwili na nusu.
Haya, anayefuata chap chap tu.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel James, ni kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji. Nimeanza kukaimu kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana.
Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana. Lakini kwa kwenye hiyo idara, mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara alikuwa naye ni kaimu, lakini alihamishiwa Ngara.
Naye alikuwa na kaimu.
Ndio.
Kwa muda gani idara imekuwa na mkaimu, mtu wa kukaimu?
Kwangu mimi ni tangu tarehe 10.
Yaani hiyo idara yenu imekuwa na makaimu, kaimu, kaimu, kaimu kwa muda gani?
Tangu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu.
Hiyo si ndio na kaimu?
Mimi ni afisa utumishi ambaye pia ndio miundo naitambua.
Wewe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tangu idara imeanzishwa Kumekuwa na makaimu tu, kujawahi kuwa na mkuu wa idara.
Tangu umefika wewe kumekuwa na mtu wa kukaimu tu.
Ndio mkuu.
Kwa muda gani sasa?
Mimi na miaka 10 sasa.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa jiji na miaka 2.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaitwa Jacob Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi na miaka 2.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dr. Onesmo Mandike, nimekuwa mkuu wa idara miaka 6.
Idara gani?
Kilimo na mifugo.
Eh?
Kilimo na mifugo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Teresia Maro, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Nimekuwa mkuu wa kitengo kwa muda wa miaka 8.
Aha, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Margaret Bukuku, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi. Nilihamia mwaka jana mwezi wa 12, kwa na karibu miezi 5.
Miezi 5. Aha, anayefuata?
Mkuu wa Mkoa naitwa Joshua Charles Miaruko, nimekuwepo toka mwaka jana mwezi wa pili, nina mwaka mmoja na miezi 2.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaitwa James Lobikoki, ni mkuu wa idara kwa miaka 10 katika jiji la Arusha.
Idara gani?
Idara ya udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Ngoja kwanza. Hebu sogea hapa. Wewe ni wa nini?
Kitengo kipya kwenye muundo mpya.
Utaratibu unakaa miaka mingapi? Si mitatu?
Ndio mkuu.
Kwa nini hujapandishwa?
Nafikiri na afisa utumishi hapa anaweza kaelezea hilo mkuu.
Eti hana sifa za kupanda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitengo cha maliasili hakina hadhi ya kuwa na mkuu wa idara. Ni kitengo ambacho kwenye miundo yetu iliyoanza Julai 2022 kinatakiwa kuongozwa na principal officer, na bado yuko kwenye cheo cha chini ambacho hawezi pia cover nafasi.
Una contradict. Umesema akipasi kuwa na mkuu wa idara.
Yaani hakipaswi kuongozwa principal officer.
Kinapaswa kuongozwa na principal officer. Na yeye bado hajafikia.
Bado hajafikia.
Kwa nini usiseme tu kwamba bado hajafikia kwa sababu ya
Bado hajafikia mkuu.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Lucy Jilanga, ni afisa utamaduni, sanaa na michezo. Nina miaka 2.
Kwenye hiyo nafasi?
Ndio.
Au jiji?
Jiji.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dorothy Absalom, ni kaimu wa maendeleo ya ardhi katika jiji la Arusha tangia mwezi wa pili mwaka huu.
Aliyekuwepo?
Alipandishwa kuwa kamishna. Lakini naye alikuwa na kaimu pia.
Haya. Kwa hiyo kuna kaimu, alikuwa ana kaimu tu, hakuna mkuu wa idara.
Hapana, kwa mujibu wa muundo sisi tunakuwa makaimu tu.
Kuna miundo ya kukaimu.
Kwa sababu sisi tunatakiwa
Yaani unaunda alafu anakuwepo kaimu. Unajua maana ya kaimu ni nini? Au nyinyi mna tafasiri tofauti na sisi raia?
Hapana, sisi kwa sababu tunaripoti ofisi ya Wizara ya Ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo huku tunakuwa kwenye halmashauri tunakaimu kuangalia tu sekta.
Mna kaimu ya kazi ya nani?
Atueleweshe, au wenzangu mnaelewa? Unajua mtu akikwambia na kaimu una tafasiri ya haraka ni kwamba anakosa maamuzi kwa sababu si mwenye mamlaka kamili. Ndio sisi Waswahili tunavyoelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekta ya ardhi ilihamishiwa Wizara ya Ardhi.
Najua kwa nini wewe kaimu?
Sasa
Yaani una kaimu kazi ya nani? Wewe ni wa ardhi.
ndio
Sasa mwenye ardhi ni nani?
mwenye ardhi ni wizara.
Ano, ni logic tu. Sasa unakuwaje kaimu kwenye haya bana. Anayefuata nani? Wameisha. Mama wewe uko wapi umesema?
Utamaduni, Sanaa na Michezo.
IT.
Kitengo cha TEHAMA.
Haya. Mkurugenzi, hii ndio timu yako ya kukusaidia kufanya kazi. Ili ufanye kazi vizuri, nani unamtaka tumweke huku, usiyemtaka tumalizane naye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Engineer Juma Hamsini, mkurugenzi wa jiji, na miezi 9 sasa katika jiji la Arusha.
Sawa? Yaani wewe unaniona mimi nilivyo, mimi sina haya.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku hawa kuna kitu tunaita collective responsibility. Uwajibikaji wa pamoja. Ili tuwajibike pamoja, lazima tuhakikishe kila mtu anabeba mzigo sawa. Mfano huu sio mzuri, lakini kila mwanaume kwa namna moja au nyingine ameshawahi kushiriki. Ushawahi kubeba jeneza? Kwenye kubeba, kama mmoja habebi na ni watu wanne mnatakiwa kubeba mzigo, si unaona unavyokuwa mkubwa? Sasa hapa nataka tuweke sawa bila kuona haya nani, kwa sababu lawama hizi zitarudi kwako.
Sawa.
Kwa hiyo nani anakufaa na nani hakufai, tumalizane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwa mamlaka uliokuwa nayo, watu wote waliokaa jiji zaidi ya miaka 5 wahamishwe.
Haya, tusogee huku tunaohama. Kuna wa miaka 6, kuna wa miaka 8, kuna wa miaka 10. Si ndio? Haya, ndugu zangu, tunawatakia kila laheri mtakapokwenda kufanya kazi. Tuwapendeni sana, lakini Mungu ameamua vinginevyo. Mungu ameamua, sio kwamba tunawachukia, tunawapenda sana, lakini kibarua sio chetu, ni cha hao wananchi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri na utaratibu rasi ataufanya effective kuanzia kesho. Na wale ambao nimewaambia msingi na elimu ya sekondari, ukomo wenu mnapotoka kwenye huu uwanja sio wakuu wa idara. Kama ndivyo hivyo, na ndugu zangu, kunapokucha kesho, kama kuna magari kakabidhini kwa mkurugenzi ili utaratibu mwingine uendelee. Sasa nyinyi mliobaki, ndugu zanguni, wakati wa kufunga mkanda ni sasa. Tutapitia kila mkuu wa idara kuona performance yake. Lazima tukimbizane kuleta maendeleo ya wananchi, si ndio? Na performance ambayo leo Lasi amekaa na ndugu zetu wa utumishi. Nilipokaa mkutano wangu pale na watendaji wote wa mkoa mzima, nilisema bila kumung'unya, performance ya Arusha kama mkoa ni 30% ya watendaji. 70% ni porojo tupu. Tunawashukuru Wizara ya Utumishi, leo wamekuja kwa rasi. Hata ile kujipima vigezo vyetu imebainika hatuko serious na kazi. Na rasi pale mkoani tutapita chujio, kila asiyekuwa na capacity atusamehe.
Sisi tunaishi leo, hatuwazi kesho. Kesho ni ya watu wengine, si ndio? Ya kesho huyajui, unajua ya nini? Kwa lazima leo tushughulike kikamilifu. Timu yangu yote tuliokuwa kwenye ziara, hata chakula hawajala. Katika siku 6 wamekula mchana mara 2. Na wakiniangalia wananuna, lakini nawaambia mtanisamee, tumekuja kufanya kazi sio kula. Kwa sababu pia tukipenda kula tutaweka bajeti kwa wakurugenzi. Itafika kipindi mkurugenzi anakuambia mtu mwenyewe ulikula chakula changu na nikalipia kini, nimegoma sili hata vyakula vyao ili niwapige spana kweli kweli. Kwa naomba tukubaliane, kazi ifanyike kikamilifu. Nawashukuru sana ndugu zangu, bye bye, wasalimieni mtakao kwenda kufanya kazi. Afisa utumishi sogea hapa, nyie wengine kakaeni. Mtendaji wa mtaa njoo hapa, chukua microphone. Wewe ni mtendaji wa mtaa wa kata, angalia kule.
Mtendaji wa mtaa wa Sanare, kata Daraja Mbili.
Ulivyoniona pale umenilalamikia nini?
Nilikulalamikia ulipokuja mheshimiwa, nilikulalamikia toka nimeripoti kwenye kituo cha kazi mwaka jana mwezi wa 11 hadi leo hii sijawahi kupata mshahara, na nimeshawahi kuzunguka kwa afisa utumishi.
Kule kule kule.